Na Bongo Flava limekuwa likizua mjadala mkubwa sana, lakini hongera sana kwa wimbo ambao umetoa, bila shaka una elimu ya kutosha.
Mchanganyiko.
Asante, nafurahi sana, hapa ni nyumbani, Salim Kikeke, Crown FM. Nashukuru sana kwa usaidizi wenu. Nashukuru sana yani kwa kuweza kutia hii nguvu ili ngoma iweze kufika mbali.
Nashukuru sana, kila laheri. Silva, asante sana.
Asante, asante sana.
Shukrani sana. Silva huyo yuko Bristol City na sasa tumkaribishe mabibi na mabwana Mike Pesa Mbili Mhagama.
DJ Mike.
Zera kike ananitizama.
Pesa, pesa. Tuanzie kwenye pesa.
Pesa bado zipo,
Pesa mbili
Tuanzie kwenye pesa. Sasa pesa mbili ama
zimeongezeka.
Jamani,
haziwezi kuwepo.
saizi tuna pesa milioni?
Pesa mbili miaka mingapi hizo mbili?
pesa mbili jamani, pesa mbili ni jina lake kabisa la kwenye.
Salim usimsemee, ngoja yeye aseme.
Ni sawa, lakini tunachambua hilo jina. Pesa mbili zinakuwepoje mpaka leo?
Pesa mbili zimeongezeka.
Haziwezi kuongezeka.
Bana Mike, kesi na kukabidhi kwa Gen Z.
Yeah. Nashukuru sana.
Pesa mbili, pesa ziko ngapi sasa hivi? Maana ulikuwa pesa mbili huko unavogundua jina la Bongo Flava. Sasa hizi zimefika ngapi?
Ziko pale pale, ni mbili kwa sababu ni utambulisho.
Bado hazijaongezeka.
Sisi hapa mkono unaenda kinywani kwa sababu ya Bongo Flava, na wao walianza na pesa mbili, sasa hizi ana mamilioni, tunalipwa pesa nzuri hapa. Wewe haiwezekani mpaka sasa hivi kuwa pesa mbili.
Sasa hilo ni jina, kwa hiyo aliwezi kupungua wala kuongezeka. Identity ya utambulisho unabaki pale pale, kwa hiyo bado ni pesa mbili, lakini mengineyo kidogo imepiga hatua.
Aha.
Wewe sema tu na muamala utacheka hapo baadaye na utajua pesa zimefika ngapi. Mike, karibu sana na tumefanya wiki ya Bongo Flava hapa kwa kusherekea mafanikio ya Bongo Flava ambayo yamemfikisha Alikiba kuweza kufungua mpaka kituo cha radio na ambacho tuko hivi sasa tunazungumza.
Si ndio?
Ukiutizama mziki wa Bongo Flava, najua unautizama kwa mbali, na wewe katika Bongo Flava ndio ulikuja na hili jina la Bongo Flava, muziki wetu na kuupa jina hili. Na si watu wengi sana wanafahamu, lakini muziki wetu ukiutizama sasa hivi unakwenda wapi?
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi na pia hongereni sana kwa sababu kwa muda mfupi ambao mmekuwa hewani, mabadiliko tunayaona na impact inaonekana. Kwa hiyo hongereni sana na timu nzima ya Crown FM. Sasa kujibu swali lako ni kwamba mabadiliko yapo makubwa, japokuwa hapa katikati kidogo kumekuwa na mvurugano. Watu wamekuwa kidogo wakivamia muziki wa kigeni zaidi kuliko kuendeleza kile ambacho kilianzishwa au kilikuwepo hapo mwanzo. Kwa mabadiliko ni makubwa kama tunavyoona, kama ulivyododosa hapo mwanzo kwamba wanamuziki sasa wamejikwamua hata kiuchumi kwenda mbali zaidi, kuanzisha vituo vya redio, biashara kadha wa kadha na kadhalika. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa kuonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava upo na unaendelea kuchanja mbuga kwa maana ya kiuchumi, kusaidia walengwa ambao ndio ilikuwa lengo kuu wakati sisi tukipigania muziki huu katika miaka hiyo ya 90. Lakini sasa nadhani kile ambacho Alikiba anakifanya leo kiwe ni ishara kubwa sana kuonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava kama tukiutilia mkazo, kama tukiutilia mkazo kwenye ubunifu pia, unaweza kuwa ni alama kubwa sana ya nchi kama ilivyo kwa mnyama twiga. Kwa hiyo si vyema sana. Kwa mfano nimesikiliza huo wimbo Bodaboda. Wimbo Bodaboda huo una ladha ya amapiano. Lakini nilivyosikiliza kwa undani zaidi nasikia mdundiko hapo. Sasa kama tunataka kupiga amapiano, tuchukue basi amapiano, lakini tuainishe au tuweke vionjo vya kwetu kama hivyo, kama mdundiko, then tunaumodify na kutengeneza katika alama yetu wenyewe, kwa sababu identity ya utambulisho unabaki kuwa pale pale, japokuwa tunachukua vionjo mbalimbali kutoka katika muziki wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mabadiliko yapo, lakini bado kuna changamoto ambazo lazima tuzifanyie kazi sisi katika jamii ya Bongo Flava.
Mike, najua safari ilikuwa ndefu sana, lakini wakati wewe ukiwa DJ pale Radio 1, Radio 1 ilivyoanza ilipiga sana muziki ya kimagharibi. Bongo Flava zilivyoanza kuletwa pale, watu wakiomba mzicheze, wewe kama DJ kitu gani kilikuwa ukikiwaza kwamba ni upeleke au nisipeleke? Kwa sababu hata muziki wenyewe ulikuwa ukitizama kama muziki wa kihuni tu.
Mambo yalikuwa mengi, lakini kwanza niseme kitu kimoja ambacho pengine watu wengi wanakisahau kwamba aliyeanzisha vuguvugu la kupiga muziki huu wa kizazi kipya wakati huo ulikuwa hauna jina, ni Master T Taji Liundi, ambaye yeye alianza mwaka 94 na alikuwa akipiga labda nyimbo moja tu kwa siku au labda kwa wiki nyimbo hazidi tatu. Lakini miezi 7-6 baadaye nilipoingia tukaanza kushirikiana sasa kuweza kuendeleza lile vuguvugu na katika kupigania hata kwenye vikao vyetu vya ndani kuwapa nafasi. Kwa hiyo nafasi ambayo ya mwanzo kabisa ilikuwa ni changamoto ya kupiga muziki huo, kwa sababu ulionekana ni wa kihuni na hata wanamuziki wake jinsi walivyokuwa wakivaa na nyimbo zao, ujumbe na kadhalika, walikuwa kidogo bado unalegalega, walikuwa Wamarekani zaidi kuliko Watanzania zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupenyeza muziki, lakini Taji Liundi alipoamua sasa kwamba angalau nyimbo moja mbili ziwe zinapigwa, alipata vipingamizi vingi sana. Sasa bahati mbaya, wakati wa vipingamizi hivyo aliona kwamba well, ubunifu wangu nadhani hautambuliki hapa, akaamua kuondoka Radio One. Baada ya kuondoka mimi nikachukua vipindi vyake vyote. Sasa ilibidi nije kidogo tofauti kuonyesha kwamba muziki huu kama tutaupa nafasi basi tutaondoa vibaka wengi sana mtaani. Kama tutaupa nafasi tutaondoa wazurulaji wengi sana mtaani. Kwa hiyo nikaanza kuupigania kwa namna hiyo na kuweza kuwaalika wanamuziki mbalimbali, kuweza kuandaa matamasha mbalimbali na kuwakaribisha pale. Kwa hiyo tukapewa kama hivyo walivyoanza Taji, kwa dakika 5 tu za mwisho unapiga kidogo muziki mmoja miwili na kadhalika. Lakini kipingamizi kikubwa ilikuwa pia quality, ubora wa muziki wenyewe, kwa sababu studio hazikuwa nyingi wakati huo. Nakumbuka studio zilikuwa chache sana. Kwa mfano Mawingu ambayo ilikuwa ikiongozwa na Bonnie Love, ilikuwa pia MJ ambayo ilikuwa chini ya Joakim Kimario, Master J, na wakati huo P Funk alikuwa ndo amerudi kutoka Uholanzi, naye akaanzisha studio. Kwa hiyo ubora wa muziki ulikuwa kidogo si mzuri sana ukilinganisha na kama unavyojua Radio One ilikuwa inapiga muziki stereo. Kwa hiyo ukipiga muziki huu wa Bongo Flava wa kizazi kipya ulikuwa unaonekana kama mono na sauti ilikuwa kidogo, kwa hiyo quality ilikuwa inalegalega. Sasa kama nilivyosema, alipoondoka Taji, tulichokifanya ni kwamba, au nilichokifanya ni kwamba nilifanya vitu viwili vikubwa. Kwanza tulikuwa tunachukua ule muziki kutoka katika CD au cassette ambazo zilikuwa chrome wakati huo, tunauleta katika digital audio tape DAT, ambayo quality yake ni ubora wa CD. Kwa hiyo kuonesha tu kwamba kiteknolojia tunaweza tukabadilisha sound jinsi inavyosikika nje, lakini bado tukawa na kazi kubwa ya ujumbe, wanamuziki wenyewe kutuma ujumbe ambao unasikika, kwa sababu wengi walikuwa mwanzo, kwanza ilikuwa Kiingereza zaidi pia. Kwa hiyo wananchi wa kawaida walikuwa kidogo hawapati picha kamili. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko hayo na hatimaye baadaye sasa nikaanza kuja na utambulisho sasa wa kusema kwamba okay, mambo yote haya tunayoyafanya, tunajitenganisha vipi na dansi, tunajitenganisha vipi na taarab, tunajitenganisha vipi na R&B ya Marekani na hip hop ya Marekani. Ndipo nikaja na jina Bongo Flava. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya njia rasmi ya kuweza kuutambulisha muziki kama full package, kuibrand yenyewe, kuja na kitu chake yenyewe na jina lake yenyewe, na mabadiliko yaanze kufanyika hivyo. Na hatimaye mpaka sasa kwa kweli nadhani mimi na Taji tunajivunia sana. Ningependa au ningefurahi sana kama mkipata nafasi mtafute pia Taji Liundi Master T ambaye ana mchango mkubwa sana katika muziki huu.
Yeah.
Na tumezungumza naye, alikuwepo kwenye The Throne nafikiri
Yeah.
Alikuwepo kwenye kipindi cha sports asubuhi, lakini nilifanya naye mahojiano ya pembeni na historia ambayo umeisema hapo pia alinipatia, akisema kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuchukua muziki kuupeleka kwenye redio na ukaaminika baadaye, lakini japo ilikuwa ngumu ngumu kama unavyoelezea mpaka ukaja kuchezwa.
asubuhi, yeah.
Kwa hiyo ameelezea vitu vingi sana, lakini mimi hapo hapo nilikuwa nataka kufahamu neno sahihi Bongo Flava ile inavyoandikwa ni flavor yenye E au ni flavor yenye AA?
Naam. Umegusia jambo zuri sana na nimeandika nadhani kwenye Twitter zaidi ya mara 7 kuhusu hili, kwa sababu redio na unajua siku hizi mambo ya mitandao haya na nini, kila mtu anajiamulia anavyoweza yeye, lakini neno halisi ambalo mimi nilikuja nalo na nitasema kwa nini, bongo, of course neno bongo lilikuwa kutoka zamani, kwa maana ya kwamba ukiishi Dar es Salaam lazima uwe na akili nyingi ya kufikiri ili uweze kusogeza maisha. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kutoka zamani. Neno flavor of course kwa lugha ya Kiingereza lipo, lakini binafsi nilichukua neno Bongo Flava kwa kuliweka pamoja. Nilipata hisia kutoka katika mwanamuziki anaitwa Craig Mack, mwanamuziki wa Marekani ambaye alikuwa anaimba hip hop. Aliimba wimbo mmoja unaitwa Flavor in Your Ear. I'm kicking blue flavor in your ear. Kwa hiyo ile tukaichukua ile na kufanya Bongo Flava, yani ladha za bongo. Na uhalisia wa kuja na jina hilo ulianza na ladha za bongo. Nilikuwa na segment maalum katika kipindi cha DJ Show ambao nilikuwa nikiita hizi ni ladha za bongo.
Sasa ladha za bongo ukitafsiri kwa Kiingereza ni bongo flavor. Kwa hiyo tukaanza kutumia hiyo ili kuonekana kwamba angalau tuna utambulisho wa muziki huu ambao una ladha za bongo, ukiachana na mbali na muziki wa asili au muziki wa dansi, taarab, chakacha na kadhalika. Kwa hiyo Bongo Flava ilianzia hapo. Kwa hiyo kujibu swali lako, ukisikiliza au ukiangalia muziki wa Craig Mark, Flavor in Your Ear, ule wimbo Flavor ni Flava, not Fleva. Kwa hiyo hilo ni swali zuri, zuri sana, na naomba kwamba watu watambue kwamba ni flavor ya Flava na sio Fleva. Wakisema Fleva wanakosea.
Kabisa.
Ah.
Asante sana kwa ufafanuzi huo.
Mike, unafurahia hapa mziki ulipofika? Maana kuna fununu, sisi Gen Z tunaambiwa Bongo Flava kama inakufa, inakuja mapiano. Unafurahia mziki ulipofika na unaiona wapi future yake?
Well, kama ilivyokuwa mwanzo, watu wengi walikuwa wakisema hawa bwana wa Marekani, nyinyi mnakaa Oyster Bay, Masaki, kwa hiyo nyinyi mnaleta Wamarekani, mnaharibu kabisa. Nakumbuka siku moja zamani kidogo, wakati huo mkuu wa mkoa akiwa mzee Yusuf Makamba, alikuja pale studio Radio 1 na mzee Mwinyi akaniita pembeni, akaniambia, mwanangu, hizi nyimbo mnazopiga hizi maana yake nini? Nikaanza kumueleza pale. Akasema sawa, lakini mbona mnaonekana kama mnavaa suruali chini ya you know
Ya
Makalio.
what, right?
makalio.
Nikamwambia mzee, haya mambo ni mambo tu ya elimu na kadhalika, yataweza kubadilika huko baadaye. Kwa hiyo kusema kwamba Gen Z sasa hivi hawaelewi ni kwamba Gen Z wenyewe mmeamua kuto kuelewa, kwa sababu hata historia yenyewe ya muziki huu inapotoshwa sana. Yaani siku hizi majuha wamekuwa wengi, kila mtu anajua analoweza yeye, na mara nyingi wanapotosha uhalisia na historia na hata kuiga na kukubali vya kigeni zaidi kuliko vya kwetu. Kwa hiyo mimi sidhani kama amepotea, japokuwa hapa katikati kwa kweli hizi amapiano zilikuwa nyingi sana, lakini ukisikiliza mapiano ya Tanzania of course haina ladha halisi kama ile ya mapiano ya Gauteng au Gauteng au huko Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo tulikuwa tunaigaiga, na hii yote ni kutokana na uroho wa fedha. Sasa unapomwona mwanamuziki mkubwa anaamua kuingia katika huo mkumbo wa fedha zaidi kuliko kuweka legacy ambayo ingeweza kutengeneza mamilionea au mabilionea wengine, then hapo kuna tatizo. Na hilo ndio lilikuwa tatizo, ni fedha, uroho wa fedha na urahisi wa mambo, kwa sababu amapiano sio kazi ngumu sana kuitengeneza na sio kazi ngumu sana kuingiza vionjo, kwa maana ya kwamba kuimba ni unapiga tu kelele mbili tatu. Unajua muziki ukiusikiliza, ukijibu maswali yale kama ya waandishi wa habari, who, what, when, how, maswali yako yakuweza kujibiwa na muziki ambao unausikiliza, huo ni muziki mzuri. Sasa angalia mfano wa Alikiba, angasikiliza Cinderella.
Aha.
Kuna wimbo mmoja aliimba nadhani unaitwa Nur Lain, unazungumzia mtoto yatima. Nadhani nimesahau jina, unazungumzia mtoto yatima.
Ya Karim. Ya Karim.
Yaani unajibu maswali yote hayo matano. Sasa muziki kama huo ndio unaoishi, na mimi naweza kusema leo nimtambulishe rasmi Alikiba kama ni the main custodian of Bongo Flava, kwa sababu ameendelea kuwa consistently anafanya kile kile ambacho alianza nacho na ndicho kilichokusudiwa katika muziki wa Bongo Flava.
Woo.
Ameyumba kidogo siku mbili tatu hivi kwa kupiga mapiano mbili tatu, lakini tunaelewa yeye ni mwanamuziki, lazima aende na wakati.
Yeah.
Lakini kama umegundua nyimbo za mapiano za Alikiba hazizidi nyimbo mbili.
Kabisa.
Hii ni makusudi, kwa sababu anaelewa alikotoka, alipo na anakokwenda. Kwa hiyo huu uwe ni mfano mzuri kwa wengine, wanamuziki wengine wadogo na wakubwa wenzie, kufahamu kwamba Bongo Flava ni sisi, jamii yetu, wanamuziki wenyewe tunaweza kuipaisha au kuivunja. Tumeona juzi Bongo Flava imeingia kwenye Grammy.
Yeah.
Hilo sio jambo dogo. Kwa hiyo ni lazima na sisi tujivunie kitu chetu, lakini hatuwezi kuingia kwenye Grammy kwa kupiga nyimbo za kigeni kama Afrobeats au mapiano, kwa sababu then tutaulizwa kama wewe unapiga hivi, je, nyimbo ya Maphorisa, nyimbo ya nani sijui nani nani, kwa nini tusipige za kwao ambazo wana uhalisia wao na vionjo vyao? Kwa sababu moja kati ya vigezo vya kuingia katika Grammy ni lazima uwe na ladha halisi ya kwenu, ya muziki wa kwenu, na sio kuiga. Kwa hiyo mabadiliko yamefanyika na Alikiba anaonyesha mfano na anaendelea kufungua njia, na sisemi hivi kwa sababu niko kwenye kituo chake, hapana. Nasema hivi kwa sababu mimi nimewahi kukutana naye, nimewahi kuongea naye, Na consistently ameniprove kwamba anaweza kubaki katika ladha yake ile ile. Alikiba hachuji. Na hii ni mfano mzuri sana kwa vijana kama Jay Melody ambao wanaimba vizuri, kama Ruby na wengine wengi ambao wanaimba muziki na kujibu hayo maswali matano: who, what, when, how na kadhalika. Kwa hiyo hili ni somo zuri na congratulations to him, na kama nilivyosema, yeye sasa hivi ni chief custodian wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni lazima a maintain the same way ili wengine waige mfano wake.
Safi sana. Okay, tumlete. Asante sana Mike, usiondoke, baki hapo hapo, tuko na Dola Soul. Dola iko New York nadhani, sio? Dola bana alikuwa kwenye kikundi kimoja kinaitwa DPT, Diplomats.
Nimeisikia sana hiyo kwa watu.
Na
Sikusikia mimi kama mimi, ila nimeisikia kwa watu, nikaenda nikatafuta Diplomats, ndo hip hop ya Bongo ilipoanzia huko miaka ya 90.
au sio? 90s hiyo kabisa na kina Sugu. Tuko na Dola na nakumbuka Dola, ilikuwaje wewe mpaka ukaingia kwenye Bongo Flava? Na nadhani wakati ule mlikuwa mnapiga ili msikike tu na sio kwamba haikuwa ni kazi maalum, sio?
Yaani safari imeanza mbali sana. Mnanisikia hapo?
Vizuri sana.
Tunakusikia vizuri kabisa.
Okay, safi sana. Sasa hivi niko Chicago, zamani nilikuwa New York, nimeshabadilisha makazi.
Oh, Chicago.
Niko Chicago sasa hivi, hapa ndo napoishi, napofanya kazi, niko na familia hapa. Lakini safari yangu imeanza ni siku za nyuma sana kule Lagos, Nigeria kule. Ndo nilianza rasmi kwenye mwaka wa 88 kwenye ule mchezo wa break dancing ule ambao nilianza nikifanya ni ndo katika misingi ya hip hop, break dancing ni katika nguzo zile za hip hop. Sasa mimi nimeanzia huko mwaka 91 ndo nimeanza ni kuandika ni mashairi yangu ya kwanza ya hip hop, na baada ya kurudi kutoka Nigeria kuja Tanzania nimekutana na Saigon. Tulikuwa kule ubalozini, wazee wetu walikuwa wanafanya kazi kwenye ubalozini. Mzee wangu marehemu alikuwa anafanya kazi kwenye Umoja wa Mataifa, World Health Organization. Sasa lile jina la Diplomats limetokea ni kule, ndo chimbuko lake. Sasa wale kina Stigo, kina Dr. Philip ambao yuko Vancouver sasa hivi, wote tumeanzia ni kwenye hicho kikundi. Wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Two of a Kind ambao nimefanya na Saigon, umerekodiwa pale Soundcrafters na Jason na Enrico enzi hizo, na ule ulikuwa wimbo wa kwanza kabisa kuingia kwenye top 10 za Radio 1, na Mike Mhagama ni shahidi ya ile kitu, maka walianzisha hicho kipindi rasmi kuweza kuinua Bongo Flava. Kama alivyoongea hapo mwanzoni, kulikuwa na redio chache sana na watu walikuwa hawathubutu kupiga zile nyimbo za zamani. Ili wimbi la mapiano ambayo tunagombana nalo zamani, tulikuwa tunagombana na Wakongo, ndo walikuwa na nafasi zaidi, na muziki wa densi huu wa rumba ndo ilikuwa napigwa ni kama kwenye RTD kule enzi hizo, Parapanda Radio, kulikuwa na FM AM stereo, ili kuwa na FM ambayo na tangaza kwenye masafa ni ambao unaweza nikatuma kwa tuseme ni kufanya tangazo ni kutoka Dar kwenda Mwanza na sehemu zingine. Yani Radio 1 ndio imeleta mapinduzi hayo katika tasnia ya radio, kuweza kutuwezesha ni sisi kusikika mbali zaidi, mpaka ni huko ni Uganda, Congo kule, Burundi, Rwanda, tulikuwa tunasikika kwa kupitia Radio 1. Lakini Mike Mhagama na Taji Liundi hasa ndo alianza ni rasmi kipindi, ndo akampa ni kijiti Mike Mhagama kuendeleza Ibenege, lakini hao wawili wameplay part kubwa sana kutuwezesha ni kusikika kwa Watanzania na kutambulika kwamba muziki wetu sio uhuni. Yani tulikuwa tunatoa mafundisho mengi sana, tulikuwa tunaumiza kichwa enzi hizo kuandika ni mashairi yenye ujumbe. Sasa hivi ukisikiliza katika nyimbo nyingi sana ambazo zipo, ujumbe haupo tena, umeshapotea. Unaanza kurudishwa na wasanii wengine kama hivi juzi nimemsikiliza ni Stereo Singa Singa ametoa nyimbo yake ile ambayo inatamba sasa hivi, yani anaanza kurudi kwenye ule msingi kama alivyoelezea ni Alikiba kwamba amestick katika ule msingi wa Bongo Flava na hajabadilika sana.
Yani hiyo ni mfano ni mzuri sana wa kuigwa. Wako wasanii wengi sana ambao wanafanya vitu hivyo ni leo ambao wanastahili yani kupewa heshima zao, lakini pia nataka niwape big up sana ni Crown Media. Mmekuwepo kwa muda mfupi sana, lakini mambo ambayo mmefanya ni makubwa sana na umeturudisha kwenye utamaduni, kwenye uzalendo. Maana kama kwenye clip hiyo ambayo mlopiga hapo nyuma, kuna waziri ambao alikuwa anaongea kuhusu mila na utamaduni wetu, yani kuturudisha kwenye misingi yetu. Yani South Africa ukienda au nchi nyingine Nigeria, huwezi kusikiliza nyimbo zetu zaidi ya 2-3 kwenye radio zao kwenye rotation. Sasa nyinyi Crown FM mna kipindi maalum kama hichi kinawapa nafasi wale wasanii ambao washakata tamaa kabisa kwamba sasa hivi yani kama hawimbi huwezi kufanya kitu chochote kwenye muziki. Kwa hiyo kila mtu hawezi kuwa mwimbaji tu, tunaongea kuhusu mapenzi tu.
Kabisa. Dola, nikuulize kitu kimoja, wakati mnaanza kuandika hizi nyimbo, nani ambao walikuwa mnawatizama nyinyi kama role models wenu, lakini mlitegemea kwamba kitu ambacho mnakifanya kumbe mnajenga msingi wa kufikia hapa kina Alikiba walipofika sasa hivi?
Yeah, yani tulikuwa tunafikiria mbali sana. Tulijua ni kwamba vitu vingi sana ambavyo tunafanya sasa hivi haya matunda watakuja ni hichi kizazi kijayo ndio watakuja kubenefit na hivi vitu. Maana sisi tulikuwa na wakati mkubwa sana kujaribu kushawishi jamii, waandishi wa habari na watu wengi sana kutuelewa. Sasa ile kazi kubwa sana, ile foundation na ile misingi imara tumeiweka pale. Sasa hii generation ambayo inafuata sasa hivi nyie ndio mnatakiwa ni mjenge ni ghorofa ili likamilike, na lishakamilika, linaenda vizuri, lakini kila ghorofa ambayo unajenga inahitaji ukarabati baada ya muda fulani. Maana hii Bongo Flava tuko nayo zaidi ya miaka 30 na hip hop sasa hivi, yani huku Marekani tumesherehekea miaka 50 ya hip hop.
Yep.
Kwa hivyo sasa hivi inabidi turudi kwenye ile misingi yetu ya hip hop. Tulipoanza tulikuwa tunaangalia sana wasanii wa nje, kujua tu ni namna ya kuflow na style, lakini baadaye tumeamua hapana, ni sio lazima tutumie Kiswahili, tukuze ni lugha yetu Kiswahili ili itambulike ni dunia nzima. Maana Wafaransa enzi hizo walikuwa na rap wa Kifaransa, Waingereza ni wana rap wa Kiingereza na Wamarekani. Tukasema kwa nini sisi kama Watanzania tuweze kufanya lugha yetu iwe kama kitambulisho chetu, ili mtu akitusikiliza sisi asitufananishe sisi na Wamarekani au watu wengine ambao wanajaribu kuimba. Sisi tuwe tunazungumzia ni vitu vyetu, na hii ni ladha kama alivyosema Mike Mhagama hapa, ni flavor ambao wakipiga sehemu yote, sio lazima ujue maneno yote na umuelewe ni mtu mwanzo mpaka mwisho, lakini ujue zile hisia ambazo analeta ni kwenye muziki ule, na upate ile vibe ndio inafanya ule muziki upate ni kusambaa ni dunia nzima. Na enzi hizo kulikuwa hakuna YouTube na hizi platform ya hivi sasa.
Kabisa.
Kwa hivyo vijana wa sasa hivi wanaweza kutumia hizi platform kuweza kujiongeza. Enzi hizo ni ulikuwa unachukua ni CD yako au kanda yako hizi hapa, ulikuwa unaenda kwa Mike Mhagama Radio 1 kule kumpelekea zipigwa na
Mimi nakumbuka Dola umeniletea wakati niko PRT, umeniletea audio cassette
yeah.
ya kupiga wakati ule PRT ya
Ndio hizi generation yetu hazielewi hizi siku hizi.
Hiyo nimeiona, hiyo nimeiona.
Sarakiki haijui.
Tulikuwa tunaizungusha hivi na peni.
Yeah, nani?
Yes, nakumbuka wakati ule tulikuwa na DJ Habib, sio yule HABIB, unamkumbuka Habib mwingine wa Upanga tulikuwa naye kule, Habib Salmin, akaja East Africa Radio.
Okay. Yeah, Habib Salmin. Yeah.
Nakumbuka sana tape zenu mkizileta kule Radio Tanzania. Na mimi niseme wakati ule, wakati tuko RTD sasa ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanya kipindi kama hiki, na nakumbuka bosi wangu alikuwa akiitwa Penzi Nyamgumi. Nilipoenda kumwambia kwamba nataka kuanzisha kipindi cha Bongo Flava na nikiite Bongo Flava, akaniambia hilo jina ni la kihuni sana. Kwa hiyo akaniambia kama unataka kupiga hizo nyimbo zenu, hicho kipindi kiite Bongo Beats. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kipindi kinaitwa
Bongo Beat.
Bongo Beats, PRT, ambazo nilikuwa nikicheza sana nyimbo za na wasanii walikuwa wachache sana enzi hizo, tukiletewa tape, na hasa mimi nilikuwa na cover eneo la Temeke. Kwa hiyo nyimbo za kina Juma Nature zile zililetwa sana kwangu.
Enzi hizo. Asante.
Natumaini ukupiga sekunde 10 kama zile ulizopigiwa wewe.
No, nilikuwa na saa nzima, ilikuwa ni saa nzima. Nakumbuka hata hiyo session anakuambia Mike Mhagama ya Radio 1, nadhani ilikuwa kama nusu saa hivi, haikuwa kipindi kirefu sana, to be quite honest.
Aha. Aha.
Yeah.
Ulikuwa unapewa mkia mwishoni kabisa ambao watu wanawashazima redio.
Kabisa.
Sasa hapo hapo wakati tunaendelea, mimi nilikuwa nahitaji kufahamu hawa wote wamefanya muziki mwanzoni na wamefanya kazi na mtu kama Professor J. Nafasi ya Professor J kwenye muziki wetu, ninyi ambao mlianza nao hawa watu tangu kipindi kile wanaanza miaka ya 90 kufanya hip hop kwa maana ya Bongo Flava, mnamzungumziaje Professor J?
Tuanze na Dola.
Okay, yeah, Professor J ni icon bila shaka. Yani mapinduzi makubwa sana ameleta ni kwenye Bongo Flava, na kabla yake kulikuwa na wengine kama wale wakina Saleh Jabir, wanamsahau sana ni Saleh Jabir, yeye ndo wa kwanza kabisa.
Yeah.
Yani sio hata Saleh Jabir wa kwanza ku rap kwa Kiswahili, kuna wengine kina Dika Sharp ambao Conway Francis ambao walikuwa na rap lakini hawajapata ile nafasi kama akina Saleh Jabir kuja, alafu wakaja ni kina Too Proud wana rap kwa Kiswahili enzi hizo, ni mimi, akaja Professor J. Kwa hiyo Professor J amekulia ni kwenye generation yetu. Sasa ile Chemsha Bongo nafikiri ndio ilikuwa turning point ya Bongo hip hop Tanzania, yani wazee wakaanza ni kusikiliza na kufuatilia zaidi. Maana hizi kazi ambazo zinafanyika ni kwa nyuma, maana tulikuwa tunaenda mpaka kwa waandishi wa habari, tunafanya interview, tunajaribu kuwaelewesha ni tunaongea ni kitu gani, na tulikuwa tunafanya promotion zetu wenyewe, tulikuwa tuna mameneja. Kwa hivyo tunaenda ni kwenye interviews, kwenye shows, tunaandaa matamasha yetu wenyewe. Lakini Professor J na Hard Blasters Crew, yani nafikiri ule mwamko ilikuwa imepoa kwa kiasi fulani, yani sanaa walivyokuja ile 2000 na ile Chemsha Bongo ndio ikaanza kuleta ni wimbi jipya sana na mwamko zaidi wa Bongo Flava, ndio tukaanza kuona ni wasanii wengi sana wanachipukia ni katika kila pembe za hii tasnia, na watu kama Kwanza Unit tusiwasahau, na kina GWM ambao wako Temeke kule, Kwanza Unit kwa Oysterbay kule, na kina Chief Rhymson Zavara alikuwa Temeke kule.
Kabisa.
Kwa hivyo kundi la Kwanza Unit pia nitasema ni kundi moja ambao limeshawishi kwa kiasi kikubwa sana kwa watu kujua bongo hip hop ni kitu gani. Maana enzi zile za Lang'ata, Coco Beach ambao watu walikuwa wanafanya ni show zile na drive-in cinema. Sasa hivi ubalozi wa Marekani ndio uko pale drive-in cinema.
Kabisa, yeah. Yeah, the Dola.
Zile sehemu zote za historia zishabomoka.
Nakumbuka kabisa wakati tunaanza wiki ya Bongo Flava, wimbo wa kwanza kabisa kupigwa kwenye kasri ulikuwa wa Kwanza Unit, ule Msafiri akimsafirisha Kiki.
Ndio.
Ilikuwa kukumbusha tu watu. Mike, labda wewe umzungumzie Professor J.
Kwanza there are few fun facts nataka nizitoe kwanza. Kwanza unajua pia umefanya PRT Salim, lakini kwenye main I think ile national service kulikuwa kuna kipindi cha vijana pale alikuwa anaendesha Pasco Mayalla.
Yep. Yeah, RTD, yeah. Yes.
Unajua Pasco Mayalla ndo mtu wa kwanza kupiga nyimbo ya Saleh Jabir ile Ice Ice Baby.
Ice Ice Baby, eh.
Ehe, RTD. Sasa alivyopiga ile nadhani baada ya hapo akaambiwa usirudie tena hii kitu.
Kabisa. Ilikuwa yani RTD ilikuwa very very strict.
Kwa hiyo akaachana nayo, lakini tumpe shout out my brother Pasco Mayalla ambaye ndo alipiga hiyo Ice Ice Baby.
Kabisa.
Lakini another fun fact, Penzi Nyamungumi ambaye wewe alikuwa ni bosi wako pale, mimi nimefanya naye advanced course ya election, mambo ya uchaguzi haya pale RTD. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu vizuri, nadhani baadaye alikuwa mwandishi wa habari wa waziri mkuu.
Kabisa, true, kweli.
Yeah. Kwa hiyo that's another fun fact. And you see how things are connected. Kwamba ni mtu ambaye namfahamu, nimekaa naye darasa moja kwa muda wa almost wa mwezi mzima.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo sikujua tukawa baadaye atakuwa apendi Bongo Flava, lakini you know
Si kwamba alikuwa haipendi, alikuwa haifahamu. Unajua ilikuwa ni kuifahamu. Maanake alisikiliza proposal yangu akaniona na wale artist ambao walikuwa wanakuja, especially wanatoka Temeke, jinsi walivyovaa na nini wakiingia pale.
Naam.
Bosi wangu Penzi alikuwa anapata wasiwasi sana kwamba
Sasa kabla sijamzungumzia Professor J, another fun fact kuhusu kuvaa. Siku moja nilikuwa namfanyia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilipiga nyimbo ya kwanza kabisa ya Too Proud. Hata mimi namuita Taita, Sugu, Jongwe na kadhalika, right? Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kumtambulisha hewani, na siku anakuja kufanya mahojiano na mimi pale alivaa suruali wanaita mdebwezo. Ile chini ya Julius Nyaisanga, akasema huyu ni nani?
Chini ya makalio.
Akasema huyu ni nani? Toka, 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 akamrudisha mpaka nje ya gate.
What?
Akaambia kwanza vaa suruali yako vizuri, kama haina mkanda tutakuazima mkanda, and then chomekea, then uje ndani.
Ala.
Julius Nyaisanga alikuwa ndio bosi wetu pale. So you can imagine how far we've come kufikia hapa tulipo.
Yes, yes.
Lakini vijana wa sasa hivi wanakula tu mteremko bila kujua haya mambo kaka zao wameyapitia, kina Sugu, akina nani wamepitia mambo. Mtu yani hata kuvaa tu unaambiwa hapana, umevaa vibaya. Kwa nini umevaa suruali kubwa kupita umri wako au kupita kimo chako? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuwakumbushe vijana wa sasa. Haya mambo mnayoona sasa hivi yanaendelea ni kwamba kuna kaka zao walisafisha njia. Sasa nikimzungumzia Professor J, mimi sikumfahamu binafsi sana kwa karibu Professor J kama solo artist, yani kama mwanamuziki pekee au mwanamuziki ambaye anaimba peke yake. Nilimfahamu kutoka katika kundi la Hard Blasters, na alikuja baadaye. Sasa kipindi ambacho Professor J anaingia kwenye kundi la Hard Blasters ilikuwa labda mwishoni mwishoni huku kabla mimi sijaondoka nchini. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana, mfahamu kama bwana mdogo, na mara nyingi nikienda pale Upanga kuna kona fulani pale Don Bosco nilikuwa namkuta anakaa pale, alikuwa anachana vizuri sana. Alikuwa mpole sana. Alikuwa mpole, mtaratibu na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli mchango wake alibadilisha kabisa alama ya bongo hip hop au bongo flavor, kwa sababu wakati huo hata hip hop za bongo tulikuwa tunaita bongo flavor. Lakini alibadilisha sana kushirikiana na Sugu, kwa sababu yeye ndo alianza kuaminisha wazee wetu kwamba vijana walioko mashuleni kama Jitegemee Secondary School wakati huo, kama shule zingine nyingi za pale Dar es Salaam, kwamba wanaweza kaingia katika muziki kuendelea kusoma na kufanya vizuri. Kwa hiyo aliweza kuaminisha hilo kwa kupitia muziki wake wa hip hop. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana, na kwa kweli yeye na Sugu mimi nawapa alama 110 kwa kuweza kuaminisha umma na vile vile viongozi na vile vile hata vijana ambao wana ari ya kuingia katika muziki kujua kwamba hey, kumbe tunaweza tukafikisha ujumbe kupitia muziki wa hip hop kwa kutumia Kiswahili na kutumia lugha safi ambayo ni inakubalika na kila mtu wa marika yote. Kwa hiyo ni one of the people ambao mchango wao ni mkubwa sana, na I hope he's doing well now.
Yeah. Moja ya kitu ambacho tunapata tabu sana ni kuweka kumbukumbu. Mike, ulikuwa unaandika kitabu kuhusu Bongo Flava, kimefikia wapi?
Yeah, nashukuru umenikumbusha kitabu sasa hivi kiko kwa mhariri wangu ambaye yuko anaishi Canada yeye, Jeff Msangi. Anakipitia kuona kwamba kila kitu kimekwenda sawa, kuna zile references na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaifanya hiyo kazi kwa ukaribu sana, kama unavyojua maisha ya nje, kuna ratiba zingine za maisha, lakini amefikia hatua nzuri, na kujibu swali lako ni kwamba sasa hivi kiko katika hatua za mwisho, na anytime now akiwa tayari basi atanitaarifu, alafu tutaanza mchakato wa pili kuingiza sasa katika uchapishaji, lakini kiko mbioni kutoka, na inshallah tuombe Mungu kikitoka au kikiwa karibu kutoka, nyie mtakuwa kwanza kujua.
Asante sana.
Yeah, nashukuru sana.
Tulikuwa tunajadili hilo leo na Taji Liundi hapo nje kwamba sasa hizi kumbukumbu tunapata wapi sisi Gen Z, inakuwa shida sana.
Sasa. Yes.
Kwa hiyo walau kitabu
Kabisa.
Na ndio maana yake, kwa sababu kitajibu maswali mengi sana, kwa sababu mara nyingi na si jambo baya, jambo zuri kwamba nikija nyumbani napata interview nyingi sana, which ni, kama nilivyosema ni jambo zuri sana, kwa sababu mimi ni mtu wa media, napenda media.
kitatusaidia.
Kwa hiyo lakini maswali yanakuwa ni yale yale yanajirudia rudia. Sasa nikasema okay, ngoja nifanye kitu kimoja ambapo hata nikirudi nyumbani basi either tuzungumze mambo mengine au tu niwe nakula bata baharini. Kwa hiyo kitajibu maswali mengi sana.
Bata tunakuhakikishia ukija huli tunakuita kwenye interview.
Nadhani Salim, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuwa kizuri wakati kitabu kikikamilika, tuandae na uzinduzi wa kitabu kupitia
Tutakuita tu.
Tutafanya launch kabisa.
kasi kabisa, launch kubwa.
Aidha Mike atakuja Hapa tutampeleka Temidayo
Yani mimi nitafurahi kwamba tukiweza kuleta documentation, yani kukileta hiki kitu kwenye uhalisia, na hata baadaye kama tunaweza tukatengeneza
Marekani. Kabisa.
Nashukuru sana.
makala ya documentary ili ya vijana ambao kama kina Sara hawapendi kusoma waweze kuona kwenye video
Yeah.
Naam, na mmefanya jambo zuri, nashukuru sana kwa sababu hiyo ni out of love na kwa kweli kama tutaweza kufanya jambo kwa kushirikiana pamoja, hata documentary ambayo tunaweza tukaipeleka mbali zaidi Netflix au wapi inaweza ikafika,
Kabisa.
kabisa.
kwa sababu wenzetu ndivyo wanavyofanya kupromote vitu vyao.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Sasa sisi tunangoja nini wakati watu wako hai bado na sisi wengine bado tuko hai? Ni vizuri kukusanya hizi kumbukumbu na kuziweka sawa, ili angalau vizazi vijavyo visiweze kusahau au kuto kujua asili yao wao wenyewe na kujua muziki huu, kwa sababu sasa hivi muziki huu unavyozidi kwenda unakwenda mbali zaidi na unakuwa wa kimataifa zaidi.
Kabisa.
Sasa mtu atauliza kwamba okay, walioanza ni akina nani? Ulianzaje? Hawajui. Tumebaki tunapotosha potosha, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaongelewa, hiki na kile, hiki na kile.
Sana sana kuna vitu ambavyo havina hata reference, na ndio maana nikakukumbushia kitabu hicho ambacho kitakuwa ni msingi kwamba ukiwa unazungumzia Bongo Flava unajua unakwenda wapi ili kuweza kupata reference.
Kwa hiyo naam, yeah.
Labda tuende kwa Dola Soul, muda unatupa mkono, tunamaliza hapa saa 3. Dola, bado unaandika
Yeah, kila siku. Nimewahi kuacha ni kuandika, na hata kwenye show huko nilifanya ni siku ya Kiswahili duniani hapa Chicago.
ile ya Canada? Ah, ya Chicago, okay.
Ilikuwa Chicago. Ya, kila tarehe 7 Julai kunakuwa na siku maalum ya Kiswahili.
Siku ya Kiswahili, yeah.
Kwa hivyo tulikuwa na kongamano na nilifanya performance pale Chicago hapa. Maana Kiswahili sasa hivi kinasikika na kinatambulika dunia nzima. Kuna vyuo vikuu hapa Marekani kama 8 vinafundisha ni Kiswahili, na wanafunzi wanakuja hapo nyumbani wanafanya research, na kama alivyokuwa naongea hapo awali Mike Mhagama, yani na uliuliza ile swali kuhusu Gen Z, nafikiri Sarah Kike ndio uliuliza hiyo Gen Z tunapata wapi hizi habari. Zipo mtandaoni lakini zimeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hivyo ukigoogle kama kwenye africanhiphop.com na kwenye tovuti ya Google ukiandika tu Bongo hip hop, hip hop flavor, hip hop music, utaona vitu vingi sana, lakini ni watu wa nje ambao wame document historia yetu. Sisi wenyewe document historia yetu na kuweka.
Kabisa, kabisa.
Na nakumbuka enzi za nyuma chuo kikuu cha Dar es Salaam walikuwa na mpango wa kufungua maktaba ya hip hop pale chuo kikuu. Sasa sijui imefikia wapi. Ilikuwa ya jamaa fulani Albert Member alikuwa nafikiri katika watu ambao wako kwenye chuo kikuu enzi hizo, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia na kufanya research pale, na nafikiri kuna somo pia la muziki pale chuo kikuu ambao
La muziki. Kuna kitivo
Yeah.
wanazungumzia ni,
kabisa.
Lipo lipo. Mpiga picha wetu JJ amesoma pale.
lakini
Fine arts.
hamna tovuti yoyote ambayo imeandikwa kwa Kiswahili. Hata hii mambo ya hakimiliki, hati shiriki, kila kitu kimeandikwa ni kwa Kiswahili. Sasa ni wanamuziki wetu wataelewa vipi kuhusu hivi vitu kama kila kitu kimeandikwa ni kwa Kiswahili, na kwa vigumu sana kupata zile information. Lakini Gen Z wana uwezo wa kupata kila kitu wanachotaka sasa hivi kwa kutumia hizi simu za mkononi. Wasitumie kisingizio kwamba tunakujuaje au nini. Ukigoogle tu Balozi Dola Soul, andika hapa sasa hivi wa Mike Mhagama, utaona ni vitu kibao.
Kabisa. Sarah Kikia, Google Balozi.
Ni wewe mwenyewe tu.
Nita Google balozi na
Balozi, nia ya kukuuliza hivyo, una nyimbo zozote mpya? Na kama unazo basi tuletee tuzicheze hapa, watu wanataka kukusikia.
Yeah, nitatuma ni ya mwisho nilotoa, lakini kuna nyingine ambayo nitatoa hivi karibuni. Niko jikoni na naandaa vitu vya vinakuja ni mwishoni wa mwaka wa 2025 mwanzoni inshallah.
Asante sana, asante sana Balozi kwa kuweza kutenga muda wako na kuja kuzungumza nasi. Tunashukuru sana manake na nyie tumewaalika mje kukamilisha wiki ya Bongo Flava.
Wiki ya Bongo Flava.
Asante sana Dola.
Leo tumepata dola, pesa.
Asante sana Mike, najua tutakutafuta tena na tena. Manake tumetizama na kuona kwamba wiki moja ya kuadhimisha na kusherehekea Bongo Flava haitoshi, inahitajika muda zaidi. Nadhani tutakaa chini na kuona tutafanyaje ili kuweza kuleta muda zaidi kuweza kuuenzi muziki wetu wa Bongo.
Kabisa kabisa, kama unavyosema siku moja haitoshi, lakini shout out to my brother Balozi Dollar, kwa sababu kama anavyosema kwamba ana documentary, nadhani amesahau tu kusema hapo, ana documentary ambayo alifanya kwenye barbershop hapa Marekani, inazungumza vitu vingi sana kuhusu bongo hip hop. Kwa hiyo Gen Z wanaweza wakaenda tu YouTube waka Google Balozi Dollar Soul, wataiona documentary yake,
Basi tunaomba
Tutaenda.
nadhani ya zamani kidogo.
Dola utuletee hiyo documentary, tutaweza kuishare kwenye social media zetu. Asante sana Mike. Shukran sana kwa muda wako.
Cheers.
Okay, na tupate ujumbe mwingine kutoka kwa mkali huyu, mtizame, msikilize.
Enzi zetu ilikuwa inatuia vigumu sana kusambaza wimbo pale unapomaliza kurekodi, lakini sasa hivi nafikiri imekuwa rahisi sana kwa sababu ya platforms nyingi, teknolojia imekuwa, unaweza ukatoa wimbo leo, kesho dunia nzima ikawa inasikiza wimbo wako na kuimba wimbo wako tu na ukapenetrate kirahisi. Lakini zamani ulikuwa lazima upeleke redioni wewe mwenyewe mpaka uanze kupigwa na take time, nje ya mipaka ya Tanzania inaweza isisikike kabisa. Kwa hiyo kizazi cha sasa kimekuwa, muziki umekuwa rahisi sana na mfumo wa biashara umekuwa ni rahisi kwa sababu umetengenezwa mfumo. Wakati huu tulikuwa hatuna kabisa mfumo wa biashara ambao unatuwezesha kusambaza nyimbo zetu mitandaoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Bongo Flava, waanzilishi wa Bongo Flava, tutabaki kuwa waanzilishi, tunaingia kwenye historia. Faida kubwa ambayo marejendari wengi ni kuingia kwenye historia ya uanzilishi wa muziki wa kizazi kipya. Na kama tukitaka kufanya muziki sasa hivi nafikiri ni rahisi zaidi, ni mtaji tu.
Anaitwa Benjamin wa Mambo Jambo.
Jambo. Na miongoni mwa wimbo wake uliotikisa ulikuwa ni Nimevulia. Unakumbuka? Hatari.
Kabisa kabisa. Jamani, tumefika mwisho wa Kasri.
Kasri la Kikeke
Na wakati tunafika mwisho, Salim, samahani, najua muda wangu
Bila samahani Gen Z.
wa Besela ulikwisha, lakini kesho mwakilishi wetu wa Tanzania kwenye mashindano ya tennis anatua.
anarejea.
Kwa hiyo tutakwenda kumpokea pale.
Aha, mnaenda kumpokea.
Kidedea.
Tutaenda kumpokea pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Kabisa kabisa. Na bila shaka yoyote atakuwepo kwenye mitandao yetu ya kijamii na Jumatatu tutakuwa naye hapa.
Ya
Hapa.
kabisa.
Hiyo ni
Ehe.
Namna hiyo.
amri.
Hiyo ni amri kutoka kwa
Namna hiyo. Order.
Kigogo amesema.
mfalme Kigogo, mwekezaji.
Na kabla hujahaga, watu waende sasa hivi kwenye channel ya YouTube ya President Alikiba, video tayari zimeshuka pale.
Mfalme.
Kabisa. Imekutoka audio zinatoka na video.
Video zimeshuka.
Jamani, mnawatakieni weekend njema kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Tunawatakieni weekend njema.
Weekend njema na wasikilize EP vizuri.
Sikiliza EP, kaa kwa utulivu weekend hii, sikiliza EP.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.